Dhidi ya Sfaxien mkiwa mna advantage hiyo, unauonaje kwa upande wako
Kwanza sisi hata siku moja katika mipango yetu ya mpira au mipango ya klabu ya Simba hawatumiagi hizo advantage. Sisi tunajipanga kama tulivyojipanga. Yaani ina maana sisi tunakwenda kama tulivyo. Yaani kama tulivyo, kama timu ilivyo ya Simba, kwamba ishazoea kucheza kwa mashabiki labda wa ugenini, mashabiki 80,000, mashabiki 50,000, watu wanakwenda hivyo. Kwa hiyo kitu chotokea ndani ya, kwa sababu nikwambie wachezaji 11 11 ndio wanaocheza ndani ya uwanja. Mambo yote, programu zote za mwalimu zinatakiwa zifanyike. Kwa hiyo sisi kuwa na nidhamu na kuwaheshimu wao. Haya mambo mengine sijui kuna mshabiki, kuna nani, kuna nani hajakuja na nini, hii sisi hatuliangalii. Hatuliangalii kabisa. Kwa hiyo tunaingia kesho sisi kama vile tulivyoingia nao hapa. Yeah.
mnapoingia? Mchezo huu ni muhimu sana kwenu, ikitokea mmepata hata sare mambo yanakuwa magumu katika kundi lako, labda huenda matokeo ya pili yanaweza akaamua dhidi ya wenzako kwenye kundi Constantine na Bravo. Wewe umelichukuliaje hili swala la upinzani kwa sasa hivi, hususan katika mechi yenyewe, unaiona unaweza ukapata ushindi dhidi ya Sfaxien?
Hilo ndo lengo letu kwamba tunaenda kwa sababu tushinde. Nafahamu eh? Tunaenda, yani matokeo sisi tunayohitaji ni mawili tu, aidha tushinde au suluhu. Matokeo ya kufungwa hayapo katika vichwa vyetu, viongozi, wachezaji pamoja na sisi mashabiki tuliobaki hapa Tanzania. Yani lengo kabisa kwamba tushinde au tusuluhu. Kwa hiyo kitachotokea ndani ya uwanja tutakipokea kwa sababu ndio football. Na kundi kweli linajionyesha liko hivyo. Kundi lina watu kama watatu ambao wanalihitaji, wanagombania hizo nafasi mbili. Lakini mwisho wa siku Simba anatakiwa aende. Yaani Simba inatakiwa iende, lazima iende. Yeah, vyovyote vile itavyokuwa. Yaani wewe piga mahesabu kwamba bwana watacheza na mashabiki, hawachezi na mashabiki, hatupewi uwanja wa mazoezi, tutapewa uwanja wa mazoezi, watafanya fujo, hawafanyi fujo. Tunachokitaka sisi ni kutoboa katika hili kundi. Yeah.
Elia Mpanzu anapata nafasi ya kucheza mchezo huu wa kwanza akiwa na vibali vyote vya kafu. Unaona ataenda kusaidia nini, kuongezea nini tofauti na mchezo ambao uliopita dhidi wa Dar es Salaam yeye hakuwepo, kwa uchezaji ambao umemwangalia Elia Mpanzu?
Tunategemea mazuri kutoka kwake kwa sababu mwisho wa siku tumeona picha yake na game alizopata hapa ni game tough sana. Yaani unaona kabisa kwamba kwanza tunawashukuru, tunazishukuru timu karibu 15 za NBC hapa Tanzania kwa kutupa game ngumu. Tunawashukuru. Mafanikio yote tutayopata sasa hivi tunawashukuru sana kwa sababu hakuna game rahisi ambayo tumekutana nayo sisi Simba Sports katika ligi ya Tanzania. Hii imetujenga sana, yani tunawashukuru sana kwa kweli, cha kuwalipa hatuna, ila Mwenyezi Mungu atawalipa kwa upande wa mpira. Nadhani kama itakuwa Ibilisi au yeye Mwenyezi Mungu basi atawalipa. Wametufanyia kitu kizuri, tumeimprove mapema kwa sababu wamekuwa wanatupa game ngumu kila tunakokutana nao. Tunakutana na timu yoyote, hata ile inayoshika mkia bado inatupa game ngumu. Ina maana sisi tunasema maagizo waliopewa yametujenga zaidi sisi katika hizi timu 15 tunazokutana nazo zote. Hata hizi game tatu ambaye kacheza Mpanzu, game tatu mbili.
Game mbili.
Mbili, eh? Amecheza amekutana na watu ambao walikuwa wanamfika, hawamwachii nafasi, hawamtengenezei jina, alikusema kwamba huyu Mpanzu amwachie nafasi. Kwa hiyo uwezo aliouonyesha japo kwa dakika 45 tu tunazoziona, mimi na imani kwa kule sasa unakuwa umemjenga, kwa sababu mtu kama yule ambaye alikaa benchi muda mrefu leo anaenda kupata game tough kama ile, ameenda kuzipata game tough mbili zile za hapa ya Kagera pamoja na Singida, tayari yule ameimprove. Kwa hiyo tuna mategemeo naye na tunajua kabisa atatusaidia sana Mpanzu katika mashindano haya. Atatusaidia sana kwa sababu anakutana na watu ambao tayari nao washawiva, na yeye anaenda pale yani yeye anaenda kuongeza tuseme ndimu hivi kwenye mchuzi ambao ushachangamka. Kwa hiyo tuna matumaini naye sana Jumapili kutufanyia vitu vizuri bwana Mpanzu.
Bwana Mpanzu. Makosa ya Che Malone ameweza kurekebisha katika mechi ambayo amepata nafasi kule Liti. Unaona nafasi ya kocha kumwamini tena kucheza dhidi ya Sfaxien ambavyo aliweza kufanya kosa kwenye mchezo uliopita hapa Dar es Salaam.
Waswahili wanasema kufanya kosa si kosa, baya zaidi kurudia kosa. Lakini kwa Che Malone ni mchezaji mzuri, ni beki mzuri, ndio mwenye Simba yake kwa sasa hivi.
Huwezi ukapanga zile beki mbili bila kumpanga Che Malone. Yaani Che Malone lazima awabebe wale watu wawili, aidha atakuja Hamza au Kababu. Kwa hiyo Che Malone kesho kupangwa au Jumapili kupangwa ni vitu vya kawaida, na ndo first 11, hana mjadala na hana mjadala na hana jadala. Yaani ndio kujadili watu wa Simba kumjadili Che Malone. Che Malone ni mchezaji mzuri na ndo first 11 na ndo Fadlu ndo silaha yake kubwa. Kwenye mechi ngumu kama ile lazima awepo Che Malone. Hiyo ni lazima, wala tusimjadili. Che Malone yeye ni lazima, wala sitaki hata kumjadili kwamba atafanya makosa. Akifanya makosa sisi tutalizika tu mpira. Sasa anafanya makosa Chama hapa, na tunasema kwa sababu ya mguu wake mmoja mfupi tu tumsamee, itakuwa yule mwamba anafanya makubwa kabisa tu nini bwana. Che Malone hana mtu kumjadili bwana. Yaani yule atakuwa, yani ndo alivyo vile, na yule ndo mchezaji wetu. Na mimi bado nasisitiza vile vile, viongozi kama wananisikia, ni mtu wa kumzingatia na kumpa mkataba mapema. Yaani sasa hizi yule kashachezea mkataba. Yeah.
Kumekuwa kuna mvutano wa Fabrice Ngoma na uongozi mpaka sasa hivi. Nadhani mwenyewe utakuwa unashuhudia. Mtu anahitaji miaka miwili, mwingine anahitaji mwaka mmoja. Na anaonyesha performance bora sana ili mradi awashawishi viongozi waweze kumpa mkataba wa miaka hiyo miwili. Unalizungumziaje hapo kabla hatujaingia kwenye pichi kumjadili mchezaji huyu katika mchezo huo, ana impact gani sana sana?
Ngoma ni mchezaji mzuri, huwezi kujadili kwenye hilo wala ukadoubt. Lakini kwenye mazingira ya masuala mazima ya mikataba, Simba wanakoingia mkataba na mchezaji wana mtaalamu wao ambao wanawazilishia kabisa kwamba huyu aiza anastahili kupata miaka miwili au anastahili kupata mwaka mmoja. Kwa hiyo mazingira kwamba Simba wamekubaliana, Simba wanasuasua viongozi kumpa mkataba miaka miwili, hii ni wataalamu wa Simba wakituletea sisi tunalikubali, kwa sababu mimi bado nawaamini viongozi wa Simba, wataalamu waliokuwa pale Simba. Kwa hiyo mazingira ya Ngoma kuingia na Simba mkataba miaka miwili au mmoja yatakwenda vizuri na viongozi watayamaliza haya. No doubt, hauwezi kujadili huku wala ukadiscuss wakati hujui hata chumbani kukoje. Yaani haya mazingira ya chumbani wewe unaletewa tu varandani, bwana chakula kimeiva. Utaanza kusema chumvi mbona hamuweki, ndimu mbona hamjaweka, hamjaniwekea pilipili. Hivi vitu wanajua wale wanunua. Kwa hiyo hilo no doubt, yani kuhusu swala la Ngoma na viongozi wa Simba, hilo watalifanya vizuri, watalifanya kwa weledi na litaisha salama. Wala tusianze kuzungumza zungumza huku mkaanza kuchambua chambua, tukaanza kuleta udambwi dambwi. Mimi sio mchambuzi wa mambo ya uongo uongo kwenye klabu yangu ya Simba. Yani hilo ndo sitaki kabisa kabisa, yani kwamba niwape njia watu nikae kwenye mic kama hivi ni uandame sijui labda ni wataki uongozi, nije huku sijui nianze kumwataki mchezaji. Hilo hapana, kwamba timu imetulia, timu imeenda Tunisia, timu tunaenda kwenye ligi, Ngoma ndo kapteni msaidizi. Kapteni msaidizi unamwona ndo anakula usinga sasa hivi, afu tena uanze kuzungumza habari zake bwana, useme viongozi hawamuhitaji. Huo si uzandiki tu ambao watu wanataka kutengeneza story. Na kama watu wanataka kutengeneza story kwa njia ya Simba, watu wakataze, kwa sababu ndio timu ambayo unaweza kutengeneza story watu wakaifuatilia. Kwa hiyo swala la Ngoma sasa hizi watu, unajua sasa hivi hapa wachezaji kuna mambo ya kupromo. Mkataba ukiwa unaenda kuisha utakuta watu wanatokea promo. Bwana huyu elelele elelele, yule mchezaji mkubwa Simba walimchukua kikubwa na watamalizana naye kikubwa kwa Ngoma. Yeah.
Vipi kuhusu safu ya ushambuliaji yako ya Simba inaenda kucheza na Sfaxien? Nafasi nyingi zilikuwa zinatengenezwa, nyingine zikiwa haziendi kwa wakati. Mpo ugenini sasa hivi, mnahitaji kwelikweli matokeo. Na formation ambayo tunaijua kwa sasa hivi ya kocha Fadlu Davids, anatumia mawe nani na mafulbeki wake wa kushoto na kulia kushambulia kule mbele, na mara nyingi tumeona magoli yakiwa yanatokea na viungo wa katikati na wale wa ataki. Unazungumziaje safu yako ya ushambuliaji kuelekea mchezo dhidi ya Sfaxien?
Yaani safu ya ushambuliaji iliyokuwepo ndio hii yenye magoli 31 au hivi unaulizia? Ndio hiyo.
Kimataifa nadhani na tunaangalia kimataifa.
Kimataifa na magoli mangapi?
Goli matatu kama sikosei.
Magoli matatu. Basi tenda kuongeza ndio hiyo hiyo. Yaani hiyo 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 iona ndio hiyo hiyo ambayo imejipanga. Yaani tuseme kwamba klabu ya Simba na forward yake iliyokuwepo, timu mzima ya Simba kwanza inahusika kwenye kufunga. Timu mzima, hata yule Kamara siku kama anaiona shimo anafunga. Kwa hiyo sisi tunachokitaka tu timu ipate matokeo, na timu inapata matokeo. Na kwenye ligi hapa tunaongoza na kwenye kule tunafunga. Kwa hiyo hii siwezi kuzungumza swala la forward yangu ni ijadili niingie ndani kiufundi na nini, hapana, kwa sababu mwalimu aliyokuwepo ni fundi zaidi, mtaalamu, anakaa kwa vibali hapa, ana professional yake, ana leseni yake kubwa na ajiamini yeye kama ni mwalimu. Kwa hiyo hili swala la forward na nini yeye ataliona tu. Yaani kiukubwa mimi nitengeneze story kwamba forward ya Simba ikoje, forward ya Simba ikoje, nitaumbuka Tu, kwa sababu mwisho wa siku timu ina magoli mengi, timu inafanya hivi. Wachana na hizi timu za kutengenezwa. Yaani unaweza kukuta timu kama mtu kafunga magoli 16 lakini kwenye ligi huko ana goli moja. Alafu wewe unasemaje? Yaani ndio hizo ndio tuseme hao wana forward kali. Mtu amefunga magoli 16 mechi tatu. Alafu huku kwenye ligi ana mechi tatu ana goli moja. Unamjadili huyu ana forward, lakini huyu kwenye mechi tatu huku kwenye shirikisho ana magoli matatu. Sawa? Si ndio hivyo naambia? Huku kwenye ligi ana magoli 31 au 32, nafahamu eh? Huyu unaweza ukamjadili kwamba bwana nani mwenye forward hapa? Timu za kwetu hizi, mtu na act bwana mjomba njoo kaa vizuri, anakufunga afu unacheka. Wewe ushawahi kuona mpira duniani mtu anakufunga afu ukacheka? Mazoezini kabisa mdogo wangu, hujacheza mpira kidogo, umekurupuka shule umekuja kwenye mambo ya media. Sasa tumecheza mpira mazoezini, mtu na panic mazoezini. Yaani mnacheza mazoezi kabisa, unajua wewe mjomba na timu moja kesho tutasaidiana. Lakini ikifikia hatua kufungwa mtu hutaki. Na ukitoka pale watu mnanuna. Ukivaa masiala wewe hujasikia watu wanagombana mazoezini. Sasa wewe hiyo kwenye game mechi kabisa mtu anakufunga afu na kucheka, baya ile penalty umepiga vizuri kweli. Ah, mnakumbatiana. Huyu unaweza ukapata magoli mengi na ukaiona forward mzuri. Na hiyo timu ninayokuambia ndio inacheza kesho. Inacheza kesho. Sasa tuangalie timu ya Kweti kama mmeeti mjomba hivi, mjomba Msumari njoo ukae huku tufunge, tutaona kesho Jumamosi hapo uwanja wa Taifa kwa Mkapa.
Ngoja kwanza tumalizie na mambo ya Simba. Wewe umeiona timu yako inavyocheza na umeona kuna mapungufu kule kwenye nafasi za ushambuliaji. Nataka uniongezee kidogo tu, washauri kidogo. Kocha Fadlu anaweza kupitia maneno yako akapata kitu cha kukiongezea siku ya Jumapili na mweza mkapata ushindi mkubwa zaidi ugenini.
Yaani kwa umri wangu ndo nitakuwa muongo, nitakuwa naongopea watu, hata watoto wangu wanaoniangalia watajua kama huyu mzee muongo na anakotokea sasa hivi labda sijui kitu gani kinampausha. Leo nizungumze hapa Tanzania kumshauri Fadlu leo. Yaani nizungumze kwa kupitia kwa sababu nimeiona kamera na nimepelekewa maiki hapa, ni mshauri mtu ambaye yuko Tunisia sasa hivi yani sasa hivi najua timu ya mechi ishapangwa. Sawa bwana. Na isitoshe vile vile hata kama hapa ilivyokuwa inacheza timu ya Simba, mimi sijaona mapungufu kwa sababu timu tulikubaliana wote. Yaani mimi narudi hapo hapo, tulikubaliana wote wana Simba, wote wa nchi na wadau wa mpira vile vile. Tufanye rotation kikosi kizima. Kwa hiyo tukubaliane kwamba bwana mchezaji huyu akipata goli tatu ndo anajifunza, akipata goli mbili ndo anajifunza, akifunga goli ndo anajifunza.